Hi guys, mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu ya Neema Duduma. Na leo nataka niwaonyeshe kuhusu product zangu za Jathniel. Shida imekuja kuhusu ujazo. Nimewasikia malalamiko yenu na ndio maana nimeamua kufanya video hii ili niwaonyeshe shida ni nini. Losheni yangu nashindwa kuijaza kwa sababu losheni ya asili ina asili ya kutunza joto lake yenyewe. Kwa hiyo unapoijaza mpaka juu inakosa sehemu ya kupata joto. Kwa hiyo nikaona ili nisiwakere watu nibadilishe makopo ili niweke makopo yawe makubwa kiasi kwamba hata kama usipojaza lakini losheni inakuwa nyingi. So ninayo Jathniel Whitening Lotion, hili ndio kopo kubwa. Na kweli unaweza ukaona kubwa lakini halijajaa, ina maana limeishia kwenye huu mstari hapa. Hii ni kutokana na kuwa kulitunza joto lake linalopatikana kwenye hii losheni. Na hii ni losheni ndogo ya Jathniel Body Lotion. Unaweza ukaiona pia haijajaa lakini imefikia huu mstari, ni kutokana na kuiacha ili itunze joto lake. So hizo ndio product zangu za Jathniel. Usishangae ukichukua kwa wakala ukaona haijajaa mpaka juu, usihisi kuwa amechakachua. Ndivyo jinsi zilivyo. Nashukuru ngozi yangu inaendelea kurudi kama kawaida, maana mimi kati naanza chaneli yangu na utengenezaji wangu wa lotion nilikuwa najichubua, nilikuwa nimetumia sana malosheni makali kiasi kwamba mpaka uso wangu ulikuwa umekuwa kama wa mtu mzima, lakini saizi hata zile knuckles zangu zinaenda zinafifia kutokana na kule nilitumia malosheni makali, na saizi natumia losheni yangu hii ya body lotion na siko mweupe kabisa. Unaweza ukaona ngozi yangu ni nyeusi nyeusi kabisa, hata usoni pia niko mweusi, unaweza ukaona ni kutokana na kuwa nimeacha kabisa losheni kali, natumia losheni yangu ya body lotion na nashukuru Mungu baby face yangu imeanza kurudi. Nilikuwa nimekuwa kama mzee, uso umechoka kutokana na zile nilikuwa napaka losheni ya Perfect White ikanitoa machirizi, zile vidoti vyeupe kiasi kwamba hata aibu kusema kutembea mbele za watu. Ilifikia hatua hata ile kutengeneza kucha zangu naogopa chinga atanionaje miguu yangu kutokana na kuwa iko na rangi za aina nyingi. Lakini kutokana na product yangu nimefaulu kurudisha rangi yangu ya asili bila kuharibika. Naijua losheni kali ukitumia afu uache ghafla, utumie tu mafuta ya kawaida lazima itakuharibu. Lakini nimetumia product yangu na wengi imewasaidia wanaoacha cream wanaifahamu. Nina wateja Kigoma ambao kwa wamejichubua wengi na hisi naongea mnanisikia, ngozi zao zimeanza kurudi na wana furaha, ngozi zimerudi na ni nzuri. Tena yenye mng'ao, rangi ya chocolate kama ya kwangu. Mi pia ni mweusi sana, lakini sitaki kuwa ile dark sana, nataka nibaki kuwa chocolate kama hivi nilivyo saizi. So kuhusu hilo nitakuwa nimemaliza. Kama uko Lindi, Mtwara, unataka losheni, kutokana na kuwa nilikuwa nimeshindwa kutuma sababu ya umbali, Lindi, Mtwara, unaweza ukanitafuta nikakutumia namba ya wakala wako Lindi au Mtwara ukajipatia product yako. Vile vile watu wa Tabora, unaweza ukanitafuta mtu wa Tabora nikakupa namba ya wakala ukajipatia product yako kwa ukaribu. Vile vile watu wangu wa Dar es Salaam, wakala kachukua scrub pamoja na losheni. Unaweza pia ukanitafuta nikakupa namba ya wakala Dar es Salaam. Mimi siishi Dar, niko Shinyanga, Bariadi, Simiyu. Niko Simiyu mimi, siishi Dar. So kama mtu ukataka ninakutumia namba ya wakala Dar. Vile vile watu wa Mwanza, ninaye wakala wangu Mwanza yuko charming sana. Unaweza ukanitafuta pia nikakupa namba zake ukawa umewasiliana naye. Nicho tu nataka nishare na nyie, ninawapenda sana. Nashukuru pia kwa support yenu. Channel yangu ya Neema Duduma Lifestyle sasa ina subscriber karibia 5,000. Zote ni kwa sababu yenu nyinyi, kwa support yenu. Nawashukuru sana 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 sana. Vile vile nawashukuru pia mnaoendelea kusubscribe kwenye hiki kipindi changu cha Neema Duduma pia nawashukuru sana. Msisahau kunisapoti mwenzenu kwenye chaneli yangu ya Neema Duduma Lifestyle. Huko pia narusha vipodozi vyangu na masuala ya mitindo ya nguo za watoto na watu wazima, mishono mbalimbali. Vile vile hapa ni urembo kama kawaida, lazima tutokelezee kiasilia. Ninachojisifia, losheni zangu hazina chemical na zinawasaidia wengi, hasa kwa wale walioungua na cream mpaka wanakosa amani. Dar es Salaam watu wengi wameteseka na kuungua na cream. Wengi wanakuwa na imani kutokana na kuwa niko Simiyu, lakini mimi sio Mswahili kama wale watu wa Dar wanawadanganya asili, lakini hamna asili yoyote. Lakini mimi ni vitu natengeneza mwenyewe, natumia mitishamba na matunda. Ndio vitu ninavyotumia, vitishamba, matunda na mboga mboga baadhi kama giligilani pia ni mboga, carrots ni mboga, ndio vitu ninavyotumia kwenye losheni yangu. Asanteni sana, Mungu awabariki. Nione kwenye kipindi kinachofuata. Unachotakiwa ni kusubscribe tu zenu, utaniona kwenye kipindi kinachofuata. Bye.